Kuingizwa nini kidole, tunamfanyia uchunguzi, mtoto anakuwa amenusurika kwa staili hiyo. Ni kwa sababu wazazi walipata nafasi ya kuwasikiliza. Lakini nasikitika kwamba wazazi wengi hasa wa mkoa wa Tanga, sijajua wilaya zingine, Tanga jiji ninapata shida nao, hawana nafasi ya kuwasikiliza watoto. Mtoto anakuja anataka kukueleza kitu, haumpi nafasi ya kufanyaje, ya kumsikiliza. Mtoto huwa anamheshimu mzazi na mlezi. Wewe utakapomwambia sogea, nipishe, atakupisha. Kesho anakusogelea, nipishe, anakupisha. Kumbe ndio alikuwa anaanza kufanyaje, kuanza kufanyiwa ukatili. Mwisho wa siku anafanyiwa. Huwa nawafundisha pia wazazi, mtoto akirudi anachechemea nyumbani, angalia hicho hapo alipoumia, anapodai ameumia, kama kweli pana stahili yeye achechemee, kwa sababu anaanza na staili hii. Na wote nikiwafuatilia walianza amerudi nyumbani achechemea au anajificha. Mtoto anajificha, ametoka shule anajificha. Hebu muulize kwa nini anajificha, ni kitu gani kinachomfanya ajifiche? Mbaya zaidi, watu wazima ambao wanawaingilia hawa watoto wanasema ukisema nitakuua. Na mtoto yoyote hata umri huu hapa, ukisema nitakuua huwa hawasemi. Na mbaya zaidi, hapa Goodwill anaweza kama ametoka vizuri kabisa, lakini akirudi mtaani huwa anakutana na watu wa shule zingine. Sasa hivi kuna kamsemo wanasema kuchobeana. Nikisema hapo watoto wengi wanakuta tunajua, wamesikia. Wengine inawezekana hawaelewi maana yake, lakini wengine wanafanyaje? Wanaelewa. Kwa hiyo msiwafiche kitu hawa watoto, waambiwe ukweli. Huwa ninapenda nikipita sehemu mbalimbali kwamba watoto ni watoto, si mnanisikiliza? Mimi ni mwalimu pia, mmenisikia? Msikubali mtu akushike maeneo ya mwili wako, umesikia? Usikubali mtu ashike mwili wako sehemu yoyote ile. Nyie watoto mnanisikia nyie? Mnanisikia eh? Zile habari za kuchobeana sitaki kuzisikia. Mimi natembea na kidude changu hiki hapa huwa kina rekodi. Mimi wote nisha rekodi hapa. Kwa hiyo mkishikwa shikwa huko, mtu akikushika huko, yani asikushike popote, sijui huku, naomba msishikwe popote. Mbaya zaidi naambiwa kuna miti. Nikianza kwenye mazoezi yangu nikiuliza mti uko wapi, huo ambao umewekewa, anakuambia kuna mti. Nikionyesha kichwani naambiwa siko huko. Kina baba mtanisamee, wananionyesha sasa, huwa wananionyesha, siwezi kuonyesha hapa.